Ebana, uongozi wa timu ya Jungiani United iliyopo ligi kuu ya visiwani Zanzibar, yani ZPL, imewafukuza wachezaji 7 wa timu hiyo kwa tuhuma za kujihusisha na michezo ya kubashiri matokeo michezoni, yani betting. Wachezaji hao walibeti katika michezo miwili waliocheza na Malindi pamoja na New City. Hayo yameelezwa katika taarifa iliyotolewa na katibu wa Jungiani, hapa namzungumzia Suleimani Mwidani, ambaye alisema kuwa wachezaji hao wamevunja katiba ya klabu hiyo na kukiuka kanuni ya ligi kuu ya Zanzibar ya mwaka 2024-2025 kifungu namba 2 na namba 3 sura ya 23. Taarifa hiyo ilieleza kuwa kulingana na sheria mchezaji hatakiwi kubeti, hivyo wachezaji hao wamefanya kosa hilo na wanapaswa kuchukuliwa hatua. Taarifa hiyo ilieleza hivyo. Lakini pia taarifa hiyo ilieleza kuwa baada ya viongozi kufanya uchunguzi na kujiridhisha, wamewasimamisha wachezaji hao kujihusisha na shughuli yoyote inayohusu timu hiyo kucheza mpira wa miguu. Lakini pia viongozi hao waliliomba shirikisho la soka visiwani Zanzibar, yani ZFF, kuwapa adhabu ili kukomesha michezo ya kubashiri ama bahati nasibu kwa wachezaji wenye nia ya kurudisha maendeleo ya soka la visiwani Zanzibar. Wachezaji hao 7 waliosimamishwa kwa tuhuma hizo ni Salum Athumani maarufu kama Chubi, Ramadhani Ali Omari maarufu kama Matuidi, Abdallah Sebastian Danford Moses, Kaswa Bakari Asumani, Jomba alimaarufu kama Jomba Jomba, Rashidi Abdallah Njete na Idi Saidi Kalongo. Hao ni nyota ambao wamesimamishwa kujihusisha na shughuli zozote za kimpira katika klabu hiyo. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus Otto von Bismarck.